Unaambiwa mtu mfupi ndiye aliyegundua ngazi, na mlipuko wa ugonjwa wa corona umewafanya watu kujua umuhimu wa masikio. Vitu mbalimbali vimeendelea kuibuliwa duniani hasa katika mlipuko huu wa ugonjwa wa corona. Mathalani huko Amsterdam kuna moja kati ya mgahawa ambao umejizolea sifa hivi karibuni kutokana na kutafuta mbinu ya kipekee ya kuendelea kuwahudumia wateja wake wakiwa katika hali ya kiusalama. Mmiliki wa mgahawa wa Mediamatic Eten ameamua kutengeneza vibanda vidogo vidogo vya vioo vilivyopewa jina la Separated Greenhouses ambavyo vinakutanisha watu wawili au watatu katika kibanda kimoja. Unaambiwa katika vibanda hivyo unaweza kupata fursa ya kuona mandhari iliyokuzunguka ikiwemo maji yaliyopo pembeni kabisa mwa vibanda hivyo. Lakini inaelezwa kwamba mmiliki wa mgahawa huo ambao unatarajiwa kuendelea na huduma zake hivi karibuni baada ya kupunguzwa kwa vikwazo vya lockdown, ameamua kufanya hivyo kama njia ya kupambana na virusi vya corona. Wahudumu katika mgahawa huo nao wamewekewa mifumo maalum ya kuhudumia wateja wao, ikiwemo kuvaa barakoa, gloves, pamoja na kuvaa vikinga uso, pamoja na kutumia sahani ndefu ambazo hazitawafanya wasogeleane kwa ukaribu na wateja wao. Hata hivyo, mmiliki wa mgahawa huo hivi karibuni alizungumza na moja kati ya chombo cha habari na kukiambia kwamba walishatenga maeneo ya namna hiyo kabla ya mlipuko wa ugonjwa wa corona. Na hata mlipuko huo ulivyotokea imekuwa fursa kwao kuendana na matakwa ya kitabibu, kwani wao tayari walishakuwa na maeneo ya namna hiyo, lakini ilivyokuja mlipuko wa ugonjwa wa corona kwao ikawa kama mwendelezo tu wa kuendelea kuchukua hatua zaidi na kuboresha maeneo hayo, kuyafanya yawe ya kiusalama zaidi ili kukabiliana na changamoto za ugonjwa wa corona. Kama unavyoshuhudia katika picha hizi, jinsi vibanda vyenyewe vilivyotengenezwa na jinsi watu wanavyokaa na hata wahudumu jinsi walivyovaa yale mavazi yao. Ebana, ni mambo ya ubunifu. Asante kwa time yako, endelea kukaa nasi kupitia mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com na kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo. Pia akaunti zetu za Facebook, Twitter na Instagram kwa jina moja tu la Millard Ayo. Ripota kwa nguvu Mikandaba.